Pia wageni 33 wa mwenyekiti wa tawi la Simba Bunge, Mheshimiwa Rashid Shangazi. Na pamoja wageni hawa ni wa Mheshimiwa Shangazi pamoja na waheshimiwa wabunge wapenzi wa Simba Sports Club ambao ni msafara wa timu ya Simba ya wanawake, yani Simba Queens, wakiongozwa na mjumbe wa bodi ndugu Asha Baraka. Haya, waheshimiwa wabunge, kabla hamjamaliza makofi hayo, timu hii ni mabingwa wa soka la wanawake nchini kwa miaka 2 mfululizo na jana wamewafunga timu ya wanawake ya Baobao ya hapa Dodoma goli 1-0. Sasa waheshimiwa wabunge, nimemuona Mheshimiwa Tarimba alikuwa anapiga makofi, lakini naona wabunge wengine wa hasa wapenzi wa Yanga wanaonesha kwamba KAIZER CHIEFS iliifunga Simba magoli 4. Lakini sasa waheshimiwa wabunge,
Wale wamefungwa.
Waheshimiwa wabunge, tuwe tunakumbuka fadhila, kwa sababu pamoja na hayo YANGA wanapelekwa kwenda kucheza huko nje kwa sababu ya Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, sisi wanayanga tungekuwa tunawapongeza Simba na tunawaombea heri, kwa sababu ndio wanaotufanya tupande ndege kwenda nje ya nchi. Naamini hilo na Mheshimiwa Tarimba anakubaliana nalo kabisa. Waheshimiwa wabunge, tunao wageni.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 55.
Ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie.